And in similar news, the government is moving in to contain an emerging humanitarian crisis in the volatile Laikipia County following the displacement of several families from the conflict-hit Olmoran area. Those displaced have been forced to camp in churches awaiting relief from well-wishers. The affected families are calling on government to intervene. KTN's Daniel Kariuki spent time with the displaced families and filed the following report.
Deliverance Church Olmoran in Laikipia County. These and other facilities have turned out to be the safest place for the affected families fleeing the ongoing security operation in the area. The Deliverance Church is hosting over 150 affected families. The faces of young children and women tells of a dire situation. Most of the children not sure what the future holds, as they cannot attend any classes as their schools have been torched. This young boy calm, never mind that he is in the kitchen waiting to have a bite, but hoping that the situation will change and normalcy returns.
Maisha nikaona siwezi kaa huko sababu maisha ni magumu na ninakaa naogopa. Sababu sijui kama ni siku atatokea wanikute, wanishomee ama wanidhuru mwili yangu.
Wanaua wengine, wengine hata wakiwa manyumbani kwao, na busi wanaiba busi kwa watu, na halafu hata zinapitiwa saa ingine kwa kwetu karibu, halafu na mnapigiwa mabunduki mkiwa kwa nyumbani, mnasikia kama hata nyinyi kama mnasauliwa. Sasa maneno kama hiyo ni ilifanya tutoke.
Food is essential in this crisis, and they have been forced to share the little they have.
Tunapata chakula kiasi, lakini tunataka kama tunaweza ongezewa ili tukue tunashiba, sababu hata ile tunakula kidogo hatushibi. Ndio tukiongezewa itakuwa mzuri, tukue tumeshiba.
Tuko na mambo tofauti. Hata wewe ukikula kwa hapa, mtoto saa ingine analala njaa. Saa ingine hata mkikula kenye mmekula hamwezi shiba. Inaonekana tunataka hata usaidizi ya kuletewa chakula ndipo tupate hata kushiba.
Cabbage and maize flour is not enough. It needs more than that. These women, they need clothes. Some of them lost everything in their homes. They need clothes. And we continue asking our people, particularly the leadership of the church, the clergy. I pray that that love for Christ, that love, we call it the agape love, may it find you and you find yourself here in Olmoran to come and support our brothers.
And asked if they will take back their children to schools come Monday.
Unajua hii maneno yote tutapatia Mungu. Mungu ni ataraa naye na ni atatoa swali ya mwisho. Sasa kwa sababu sisi tuko watu kama tuko watu na tunasema, lakini Mungu ndiye tutaweka mbele.
The government is striving to ensure that the crisis is sorted. Interior CS Fred Matiang'i issuing relief food with additional commodities delivered by area leaders, among them Laikipia woman representative Cate Waruguru, who delivered a truck full of relief food, calling on well-wishers to come to the aid of the affected families.
I've visited those institutions and they're living in a deplorable condition. The way they are sleeping, it doesn't really look good. And I felt it is very important for us to be able to do something.
Kile ninaomba ni kwamba wanasiasa, especially wakati tunaelekea kwa uchaguzi, tafadhali wakome kuhubiri siasa ya chuki.
But even as the government seeks to control the situation, displaced locals are not sure when their lives will return to normal. Daniel Kariuki, KTN News.
Now elsewhere, police spokesperson